Pendwa msikilizaji, karibu tena katika mwendelezo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi kwa vijana na watoto wa Mungu. Leo tutakuwa katika somo la 14 la Januari 14. Somo la leo lina kichwa kisemacho kuzaliwa kwa Isaka. Fungu kuu litatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 21 fungu la 3. Kabla ya kuendelea basi tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa ahadi zako zinazotimia kila siku. Nashukuru kwa kujibu maombi yetu. Nisaidie nisiwadhihaki watoto wengine na watu wengine, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Mwanzo sura ya 21 fungu la 3, neno la Mungu linasema, Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Ibrahimu alipita akisafiri nchi ya mfalme Abimeleki, na hapa alimwambia tena Sara mke wake aseme yeye ni dada yake. Alisema hivi kwa Sara, alikuwa mzuri wa uso na mfalme angemua na kumchukua Sara kuwa mke wake. Ibrahimu alipitia mtihani huu tena mara ya pili. Mungu alimjia Abimeleki kwenye ndoto na kumwambia, mwanamke huyu uliyemtwaa ni mke wa mtu. Abimeleki akaponea chupchupu kifo na Mungu akamsamehe kwa vile hakujua ni mke wa mtu, maana Ibrahimu alisema ni dada yake. Mfalme akaambiwa amrudishe Sara kwa Ibrahimu, na Ibrahimu ambaye ni nabii atamwombea apate kuishi. Akaambiwa, usipomrudisha utakufa wewe na watu wote ulio nao. Kweli wafalme wa zamani na hata watu mashuhuri au wenye mali siku hizi wana uovu na tamaa ya kumchukua kila mwanamke aonekanaye ana uzuri wa uso. Abimeleki aliamka asubuhi na kuambia watumwa wake yaliyotokea, nao wakaogopa sana na tumaini hawakurudia kamwe uovu huu tena. Akamwambia Ibrahimu, umetutendea nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Ibrahimu akasema alifanya kwa ajili ya hofu. Abimeleki akampa Ibrahimu nchi na fedha ya pole. Ibrahimu akamwomba Mungu, naye akamponya Abimeleki, mkewe na raia wake waliofungwa matumbo kwa utasa kwa ajili ya kumchukua Sara. Jambo hili lina fundisho kubwa. Tunajifunza kutosema uongo na kutojichukulia wanawake au waume wa watu kinyume na mpango wa Mungu, eti ili mradi tukidhi tamaa zetu. Je, nyakati fulani tunasutwa na wale wasioamini wanapokuwa waadilifu kuliko sisi wenyewe? Mungu anafanya kazi hata katika maisha ya wapagani ili kuwaokoa. Ni lazima tuwe waangalifu na kutowahukumu watu makafiri, kwa kuwa wao ni wenye thamani sana machoni pa Mungu pia, na pia wanaweza kuwa watimilifu zaidi kuliko sisi nyakati fulani. Ibrahimu akahamia Gerari karibu na Wafilisti, na pale mke wake Sara akamzalia mtoto, naye akamuita Isaka kama walivyoambiwa, maana yake kicheko. Kicheko kile alichocheka cha kutokuamini kwamba atapata mwana, ambacho hata mumewe alicheka pia. Mwanzo sura ya 18. Ishmael hakumpenda Isaka na alianza kumkejeli na kumchokoza. Hii ilimfanya Sara akasirike na kumwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Ibrahimu hakupenda neno hili, ila Mungu akamwambia, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Ibrahimu aliamka asubuhi na kumpa Hajiri maji na mkate, akaondoka kurejea kwao. Ishmael alikuwa na miaka 18 hivi. Maji yaliisha, akangoja afe yeye na kijana, naye akaenda mbali asimwone Ishmaeli akifa. Ndipo mama mtu akapaza sauti akalia, naye Mungu akasikia na kusema, usiogope, maana Mungu amesikia sauti yako. Alipofumbua macho aliona kisima cha maji, akampa Ishmaeli ya kunywa. Basi Bwana akamfanyia Ishmaeli kuwa taifa kubwa katika jangwa, naye akaoa Misri mpaka leo. Watoto wa Ishmaeli wanaishi katika jangwa la Uarabuni, na watoto wa Isaka au wa Israeli wanaishi Israeli na mahali pengi dunia nzima. Kweli hakuna lisilowezekana kwa Mungu wetu. Sio kila kitu kilichowekwa kwenye maandiko kinaweza kufahamika kwa ukamilifu. Kwa hivyo tunashawishika kumwamini Mungu huyu wa ajabu ambaye ametoa habari nyingi, ila bado tunaona kwa akili zetu kuwa mengi yanaachwa hewani. Je, nina imani ya kutosha na ujasiri wa kutosha kumwamini Mungu huyu anayedai kuwa baba yangu? Hakika tumepewa uwezo wa kufanya vile. Ikiwa tungekuwa na habari zote kwa undani kabisa, hatungehitaji kuwa na imani au ujasiri kwa Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 29 fungu la 29. Katika mikutano yetu ya ibada au kujitoa wakfu kwa Mungu, sauti zetu zinapaswa zidhihirishe kwa maombi na kumsifu Mungu ibada yetu kwa Baba wa mbinguni, ili wote wajue kwamba tunamwabudu Mungu kwa urahisi au usahiri wa kweli na kwa uzuri wa utakatifu. Maswali ya leo: Ibrahimu alikuwa na umri gani alipomzaa mtoto wa ahadi? Kwa nini mtoto aliitwa Isaka? Kwa nini unafikiri Ishmaeli alimdhihaki Isaka? Je, unafikiri Ibrahimu alicheka pia? Kwa nini Mungu aliruhusu Ishmaeli aondoke? Nini kilitokea kwa Ishmaeli na Hajiri walipoenda zao jangwani? Je, wewe ni uzao wa Ibrahimu? Je, uongo ni nini? Kitabu cha Wazee na Manabii.
Ukurasa wa 309. Kwa nini Mungu alimwambia Ibrahimu amfanyie maombi Abimeleki? Mungu akubariki sana kwa kudumu kuwa msikilizaji mwema na mwaminifu katika masimulizi haya matakatifu. Nizidi kukukaribisha katika somo la siku ya 15 ya Januari 15. Aliyekuandalia somo hili ni Grace Momadi, nami ambaye nimeendelea kuwa msimulizi wa masimulizi haya ni Barnabas Samuel. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki na kukulinda tena tutakapokutana katika masomo haya, katika mfululizo wa masomo haya, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu aliye mwema na mwaminifu. Amen.